Ndoto zinazofichua roho ya umaskini. Sema ndoto zinazofichua roho ya umaskini. Ndoto inaweza ikaonyesha mambo yaliyojificha. Ndio maana Mungu mara nyingi anatumia ndoto. Mungu anatumia ndoto ili kukuonyesha hali yako ya kiroho. Ndoto zinaweza zikaonyesha umefungwa wapi. Ndoto zinaweza zikakuonyesha umefungwa wapi. Ndoto ni kioo cha ulimwengu wa roho. Ndoto ni kioo. Ukitaka ujue sura yako ikoje, unaenda unachukua kioo unajiona hapa na tongo tongo. Ndivyo ilivyo ndoto. Ndoto ni kioo chetu kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ndoto zinaweza zikafichua roho ya umaskini kwenye maisha yako. Mwingine anaota ndoto, anafanya kazi ngumu kwenye ndoto, anafanya kazi ngumu, anabeba magunia, anapasua kokoto, anafanya kazi ngumu, anakimbia. Hiyo ndoto inamaanisha umeunganishwa na agano la utumwa. Hiyo ndoto inamaanisha umeunganishwa na agano la nini? Agano la utumwa. You are connected with the covenant of slavery. Ndoto zinakuonyesha ulikotoka, ulipo na unapoenda. Ndio kazi ya ndoto. Na nimesema hivi, watu wengi hawajui walipotoka, hawajui walitokea wapi, hawajui chanzo cha matatizo yao, hawajui. Napoongelea ulikotoka, maana yake mahali ulipozaliwa. Ulipotoka maana yake chanzo cha matatizo yako. Ulipotoka maana yake historia yako, kwa sababu kama umesahau ulipotoka, hutaenda unapoenda. Kama hujajua tatizo lilianzaje, hutapata ufumbuzi. Lazima ukumbuke ulikotoka. Zamani uliokuota ndoto gani? Zamani tangu utoto uliokukutana matatizo gani? Nywele zako za utoto ziko wapi? Kitovu chako kiko wapi? Mwanzo wakati unasoma shule ya msingi, shule ya primary, ulikuwa na matatizo gani zamani? Wakati mtoto ulikuwa una tabia gani? Ni mambo gani yaliwahi kukupata ya ajabu ajabu wakati wa utoto wako? Usifikiri yale mambo yalishakufa. Kinachotutesa leo katika ukubwa ni mambo yale ya zamani. Kila mmoja hapa ni shahidi kwamba kinachokutesa leo sio kitu kipya. Ni yale mambo ya zamani, ile historia yako ya zamani inakutesa leo. Ndoto inaweza ikakuonyesha kama kuna umasikini uliojificha kwenye ulimwengu wa roho. Ndoto inaweza ikakuonyesha kama una roho ya umasikini. Unajua nyuma ya kila umasikini kuna roho. Kuna umasikini unatokana na uchawi. Mwingine kalogwa tu, mwingine karushiwa roho ya mikosi na balaa, mwingine karushiwa roho ya kichawi. Kwenye mlango wa biashara yake katupiwa uchawi. Mteja akija haoni, wanaokuja kununua kwake ni wale wanaokopa, lakini wenye keshi hawaji. Kuna watu wamerogwa kabisa, katupiwa uchawi kwenye biashara. Kuna uchawi unatawanya wateja. Kuna uchawi unasababisha wateja wasilipe. Kuna uchawi unasababisha fedha zinapotea katika mazingira ya kutatanisha. Kuna uchawi wa chuma ulete, unafanya kazi, unauza, mauzo ni mengi lakini huoni faida. Kumbe kuna uchawi umetupiwa pale. Kwa hiyo unaweza ukawa hapa unawafanyia watu wengine biashara. Unaweza ukawa hapa unalima wenzako wanavuna. Unaweza ukawa uko busy for nothing, unafanya biashara ila huoni kwenye ulimwengu wa roho pesa zako zinaendaga wapi. Kinachofanya watu wengi leo wasifanikiwe si kana kwamba ni wavivu. Kuna watu wana bidii, kuna watu wanapata pesa, lakini pesa yako wewe imeharibiwa. Pesa yako wewe haina nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wana fedha isiyo na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Mwenzako ana mshahara wa 200,000, amejenga nyumba.
Wewe una mshahara wa milioni 10, hata nyumba huna ya vyumba viwili. Kumbe pesa yako. Wacha nikupe elimu kidogo ya kiroho kuhusu pesa. Pesa ina siri kubwa. Kuna mtu akishika fedha haitakaifanye kitu chochote. Kuna mtu mwingine ukimpa pesa yako akushikie hivi, akaishika pesa, mshahara wako akaushika hivi, akakupa, utajenga gorofa. Hujaona kuna wanawake wengine, mwanamke unampa pesa, unampa hela, unashangaa ameanza kujenga pole pole, unamwambia hela umempatia wapi? Akamwambia hii pesa nilikuwa naweka kidogo kidogo. Huamini, ana mkono kushika pesa. Unaota unaanguka kutoka kileleni juu kwenye mlima, unaanguka chini. Au unaota umedumbukia kwenye shimo. Hiyo inamaanisha kwamba kuna watu wanakufuatilia kwamba hutakaa uinuke tena. Unaota unaanguka kutoka juu, umeanguka kwenye mnara, umedumbukia kwenye shimo. Wanasema hutakaa uinuke tena na jina lako halitajulikana tena. Kuna watu wanaota amedumbukia kwenye shimo, ameanguka kutoka juu ya gorofa, au kaanguka kutoka kwenye mti, anaanguka chini. Hiyo ndoto ni mbaya sana. Maana yake hutainuka tena, na maana yake hutakuja kujulikana tena. Jina lako ameshalizika tayari. Na vunja hiyo kwa jina la Yesu. Utainuka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kujiona upo kwenye pango, unaota upo kwenye pango, ndoto zinaonyesha umefungwa kwenye roho ya maskini. Kuota upo kwenye nyumba ya zamani, upo kwenye nyumba ya zamani, upo kwenye nyumba ya zamani, mapagale yale ya zamani, au nyumba ulioishi zamani, inaonyesha kabisa hiyo ni roho ya umaskini na kusumbua. Maana yake nini? Kwamba wanataka kukurudisha kwenye matatizo ya zamani. Unaota upo kwenye shule ya zamani, unaota upo kwenye shule ya zamani uliosoma zamani, primary, chuo. Unaota unajisaidia, kama nilivyokuambia, mmoja anaota anajisaidia hamalizi, roho ya umaskini. Unaota unafungulia maji kwenye bomba, alafu yale maji hayatoki. Au unaota unachota maji kwenye kisima, kile kisima hakina maji. Maana yake hiyo ni roho ya kufilisika. Tunakufungua kwa jina la Yesu. Unaota unakamatwa na polisi, au unakamatwa na wanajeshi, au unakamatwa na watu sio wajua. Nyota yako kuna mahali imekamatwa, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Unaota unapigiwa simu, alafu ukipokea ile simu, yule anayekupigia simu haumsikii. Ila unaota unapigiwa simu na mtu, lakini ukimsikia yani haumsikii vizuri. Maana kwenye ulimwengu wa roho mawasiliano yako yamekatwa. Au unaota unapiga simu, yule mtu kule hakusikii. Au unaota unaibiwa simu. Hiyo inamaanisha kwenye ulimwengu wa roho mawasiliano yako yamekatika. Leo yoyote aliyekata connection yako na iunganisha, na kuunganisha tena, na kuunganisha tena, na kuunganisha tena.
Amina. Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Unaota hauna viatu, uko peku peku. Unaota hauna viatu, uko peku. Ndoto mbaya sana. Unapoota hauna viatu, ile ni ndoto inaonyesha roho ya kuchelewa, roho ya kuchelewa, au roho ya kukosa, roho ya utayari, ile kuwa mzito kufanya mambo. Roho ya nini? Roho ya kuchelewa. Unaota wezi wanakuibia, hiyo ndoto ni mbaya sana. Wezi wanakuibia. Unaota unapigwa, unachapwa fimbo, wachawi wanakufuatilia. Unaota vitu vyako vinachomwa moto, hiyo ni hatari. Maana yake wanataka wamalize vitu vyako vyote. Sasa mwingine anaota amenyolewa nywele, mwingine anaota amepewa pesa feki, mwingine anaota yupo na marafiki zake wa zamani, mwingine anaota amepotea njia, mwingine anaota anahesabu pesa. Sasa mtu mwenye aliyefungwa na kifungo cha umaskini, Ni mtu ambaye kila anapokaribia kupata kitu kizuri, anakaribia kupata jambo kubwa zuri, mambo yanaharibika dakika za mwisho. Hiyo ni roho ya umaskini. Kila unapokaribia kupata upenyo mzuri, unapokaribia sasa unasema unataka sasa kuolewa, dakika za mwisho vitu vinaharibika. Unakaribia kufanikiwa, vitu vinaharibika dakika za mwisho. Unakaribia kupewa, yani ahadi inakaribia kutimia, mambo yanaharibika dakika za mwisho. Hiyo ni roho ya umaskini.
Si rahisi kumgundua adui ama rafiki kwa macho ya kawaida. Tambua kuna mipango au uharibifu wa siri unaofanywa na maadui zako na kuwa chanzo cha matatizo ndani ya maisha yako. Suluhisho ni kupata nakala ya kitabu cha maombi ya kufichua ili kujua maadui wanaokushambulia katika ulimwengu wa roho na jinsi gani ya kupambana nao. Usomapo kitabu cha maombi ya kufichua utajifunza mambo mbalimbali yakiwemo uhusiano kati ya ndoto na maadui waliojificha, laana zilizojificha, agano lililojificha, matatizo yaliyovaa vinyago, vipengele vya maombi yenye upako wa kufichua mambo yote yaliyojificha ndani ya maisha yako. Pata nakala yako sasa ya kitabu cha maombi ya kufichua kilichoandikwa na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Uitegue mitego ya shetani kwenye maisha yako na hatimaye uwe mtu huru na mwenye mafanikio daima.
Tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0768321321.